Ni hali ya taharuki imeendelea katika shehia ya Fuoni Mambo Sasa baada ya mjumbe wa sheha ambaye pia ni mlinzi shirikishi kutishiwa maisha na vijana zaidi ya 6 wanaosadikiwa kutumia mapanga kwa kuibia watu.
Walikuwa ndani Mwera, unaona, walikuwa ndani Mwera na kule wakenda wakatolewa kwa zamana.
Vitisho hivyo vimekuja baada ya walinzi shirikishi kuwakamata vijana hao majira ya saa 6 za usiku wakiwa na silaha mbalimbali za jadi na kuwafikisha kituo cha polisi. Ndipo maneno ya vitisho yalipoanza kuwatoka.
Pindi wakitoka basi kitaeleweka. Akuta wavuta bangi mateja ndo umo umo. Sasa inabidi wale ndo wanotuwekea kututushia amani.
Nimekutana na mjumbe huyo wa sheha Ahmada Haji ambaye ametishiwa amani ili kutuelezea kinaga ubaga tukio zima lilivyokuwa hadi kufikia kutishiwa maisha.
Siku iliyopotokea huo mkasa, mimi nilikuwa natokea hospitali, yani siyajui, lakini wale wenzangu walipokuja kunifariji mie hapa, ndio ikabidi yule haramia akaja akakamatwa hapa hapa, ndo wakamchukua wakaenda pale wakawachukua na wale wenziwe, unaona, wakachukuliwa mpaka kituoni. Sasa na silaha zao zile walikuwa nazo zile silaha zao za jadi kama mapanga, visu. Sasa kule ndo wakatiwa ndani wale, ikabidi waka nani wazee wao sasa kuitwa. Sasa wale wazazi wao tena wale kutolewa kwa zamana ya wazee wao, na kila mmoja kule walichofanya walipewa mabuku wale, kila mmoja ana buku lake, kwa kila asubuhi ende akaripoti ile dhamani yake, akasaini ile zamana yao, ndo walivyoachiwa namna hiyo. Sasa sijui kama wanaendelea mpaka sasa hivi kufanya mfumo ule sasa, lakini wale walitoa lugha kule, na mimi mwenyewe nikaipata, nikaja nikaambiwa hapa kuwa wao walijipanga kule, wakasema pindi wakitoka basi kitaeleweka. Mpaka sasa hivi hata hapa pangu mie, basi hao huyo mke wangu hana amani kabisa. Tabia zao si nzuri kwa kweli, wana matokeo mengi ya wizi, matokeo ya kukabakaba watu, wanayo hayo matokeo zamani, na mitihani mingi wanagombolewa na wazazi wao wale, kwa sababu mtamkamata, mtampeleka kituoni, siku mbili ya tatu mnamuona anadunda, anafanya matokeo mengine. Sasa ndo kitu kama hicho kile tunashangaa sisi, wanaachiliwaje kule?
Aidha, anasema hali hiyo ya kutishiwa maisha inamfanya yeye na familia yake kuishi kwa hofu na hadi kumpelekea kumhamisha mtoto wao eneo hilo.
Za mimi au hata mwanangu. Kuna mwanangu mmoja bale kaondoka hivi sasa hivi hapa, anaitwa Haji Ahmada. Yaani wakimpata basi watafanya wanavyojua wao. Sasa mimi nimemwambia hapa, tumemuondosha, analala Nyarugusu kwa babake mdogo, yani mdogo wangu mimi, au analala Kwerekwe siku nyingine, siku nyingine Nyarugusu, siku nyingine Kwerekwe kule kwa kaka yake Kwerekwe. Hapo Nyarugusu analala na ndugu zake kule, watoto wa huyo mdogo wangu mie. Halali hapa, anakuja hapa kama kula mapema anaondoka, anatiwa kishindo na mamake aondoke. Ndio kwa sababu ndo tumeshatishiwa amani. Mie mwenyewe ndo hivyo, na mie mwenyewe ninakuwa muda mwingi hapa sipo. Nakuwa siku nyingine nafika na karibia wiki mie sipo hapa nyumbani. Sasa mie hofu yangu huwa hapa nyumbani kwa hii familia yangu, huwa ninapiga simu sana mara kwa mara, usiku mchana, vipi huko hali ya amani ya shwari hivi na hivi.
Sada Faraha Sudi ni mke wa Ahmada ambaye kwa sasa hana amani kutokana na vitisho hivyo, na ikizingatiwa kuwa muda mwingi yeye ndiye yupo nyumbani peke yake na familia.
Sio tukio zuri. Na walikuwa wanapita, mimi nimo ndani, walikuwa kama saa 8 siku baada ya kukamatwa siku ile, siku ya pili yake kama saa 8 nimo ndani mimi na swali saa 8 ya usiku wanapita, ndo wao ndo wakaleza hata tuona. Wasiwasi wangu ni mkubwa, manake sijui atanifanya nini mie, na mimi ni mwanamke nilikuwa humo ndani. Ni kijana mdogo tu, lakini unasikia wale askari wanasema ana upanga kama Saidina Ali. Haya, upanga huo ni wa nini wao? So tutishia si amani. Wazee inabidi inapokuja ile kesi tuwaeke watu. Kama mimi ni mzazi, inabidi nimweke kijana wangu kitako, nimfahamishe ya dunia. Kuna mabaya, kuna mazuri. Alafu vile vile mtoto halelewi na mtu mmoja. Sasa kama sisi tu wazazi tukae kitako, tulee watoto wetu kwa pamoja.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, unadhani nini kifanyike sasa ili kuhakikisha tunatokomeza vitendo kama hivi kwa vijana wa siku hizi? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.